Namna ya Uislamu unavyozungumza kwenye suala hili la uuguzi. Ndiyo kwa mara ya kwanza ametuibulia lile jina la Rufaida, kutuonesha namna ambavyo Uislamu na historia inavyoonyesha kazi hii inavyotakiwa iwe na namna ambavyo imefanywa na leo ambavyo inapaswa kuwa.
Mimi leo mheshimiwa, niseme kwamba nimekutana na marafiki zake Rufaida. Marufaida, hongereni sana. Kwa nini Rufaida, mheshimiwa mkuu wa mkoa? Ndio maana nikasema hizi functions zinatujenga sisi kufanya tafiti. Yaani Rufaida aliishi katika zama mbili. Kwanza hakuwa Muislamu, lakini alikuwa na kipato kikubwa, lakini babake alikuwa daktari. Ikabidi akaona kwamba njia pekee ni kuchukua elimu kwa babake. Alipokujengia kwenye Uislamu sasa, ilibidi kwamba Rufaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini mno. Alimwamini kiasi ambacho kwamba jopo la wanawake alilichukua akaanza kulipa training. Na kati ya waliopewa training ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Akapata mafunzo mazuri kutoka kwa Rufaida binti Saad ambaye anachukua jina vile vile la Ansaria, lakabi yake. Kwenye vita vya Handak, Saad bin Muadh alipatwa kulengwa mshale, majeraha yale, akasema daktari pekee ambaye namuamini ni Rufaida. Hongereni Marufaida. Akapeleka kwa Rufaida. Rufaida akawa anamtibu. Maisha haya huwa nakumbuka mimi mwenyewe, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkoani Chake Chake na Wete, mimi nishapelekwa kwa ajili ya kutibiwa, lakini nilioyakuta nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani nilifikia hatua nasema kwamba ina maana kumbe hawa wanapata shida kiasi hichi, mpaka wengine wanakuja nyumbani, si kwa sababu tu shehe, lakini kwa sababu ya binadamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita kwenye hema, manake yule mama aliweka hema lake likaitwa Khaimatu Rufaida. Kama utasafiri sasa hivi kwa mfano Lebanon na nchi nyingine, mpaka kuna baadhi ya hospitali yanaitwa Mustashfa Rufaida, yani Rufaida Hospital.